بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Tulianza katika vikao vilivyopita babu qauli Allah ta'ala wa minan nasi man yattakhidhu min duni Allahi andadan yuhibbunahum kahubillah, na tukafikia qauli al-musannif rahimahullah ta'ala qala walahuma anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. ولهما عنه أي وللبخاري ومسلم عن أنس. حديث nyingine iliyopokelewa na Bukhari na Muslim kutokamana na sahaba Anas radhiyallahu anhu, sema Mtume sallallahu alayhi wasallam thalathun man kunna fihi, ay thalathu khisal man wujidna fihi, mambo matatu yakipatikana kwa yoyote yule. Wajaza al-ibtida'u bi thalathin wa in kanat nakira li'annaha ala niyyati al-idafa, kwa kusema thalathin. ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. Mambo matatu mtu akiwa nayo, akipambika na mambo haya matatu, wajada bihinna halawata al-iman, atapata kwa mambo haya matatu utamu wa iman. Lima yahsulu lahu min ladhati alqalbi wa na'imihi wa sururihi, kwa yale anayoyapata katika ladha ndani ya moyo wake na furaha inayomjilia katika moyo wake. Halawat al-iman yakusudiwa ule utulivu wa moyo anaopata mwanadamu na furaha anayokuwa nayo mwanadamu katika moyo wake. Na hili ni jambo ambalo wengi katika watu wamelikosa, wengi sana. Waweza kumuona mtu Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia katika dunia na kumpa vitu vingi katika dunia, lakini kafiri, amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu kama huyu lau kama atazungumza kweli kile anachohisi ndani ya moyo wake, utapata kuwa aishi na dhiki sana, na wengi katika watu. Na kila ukiwa mbali zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wakosa zaidi ule utamu wa iman ambao hupata Muislamu katika moyo wake. Na kila ukiwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa karibu na amal njema alizoziamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, utapata ule utamu wa iman katika moyo wako. Na utamu wa iman ni ile furaha inayokuwa ndani ya moyo wa Muislamu anapopambika na sifa kama hizi zilizotajwa katika hadithi hii na nyinginezo. Na hili ni jambo ambalo kila Muislamu alihisi wakati anapokuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ule utamu wa iman na furaha anayokuwa nayo ndani ya moyo wake anapokuwa katika hali inayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu huhisi dhiki katika moyo wake na giza katika moyo wake anapomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huu moyo Allah subhanahu wa ta'ala ameuumba haupati raha yake isipokuwa kwa kuelekea Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona una dhiki, kuna baadhi ya watu ukimbilia katika mabustani mazuri wakatizama, akaona akiangalia mandhari zile nzuri itamuondolea ile dhiki aliyokuwa nayo. Ni kweli kwa ule muda au kile kipindi ambacho uko katika sehemu kama ile utakuta kuna namna fulani ya furaha, lakini unapoondoka katika sehemu kama ile, khalas, ile furaha yapotea na dhiki yaanza katika moyo, kwa sababu ile si sababu Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiweka ya wewe kupata furaha katika moyo wako. Wengine hulewa mpaka akalewa chakari, akaona ndio atapoteza zile fikra alizokuwa nazo, lakini baada ya kupata fahamu yake ile dhiki yarudi zaidi kuliko vile ilivyokuwa. Na wengine hufanya vitu mbalimbali, lakini huu moyo Allah subhanahu wa ta'ala ameuumba, huwezi kupata furaha ya imani, huwezi kupata furaha ndani ya moyo wako isipokuwa kwa kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe chunguza, kwa mfano ukihudhuria halaqat ilmiya, ule utulivu unaopata katika moyo wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia, na huu ni mfano wa vikao vya ilmu na vikao vya kusoma Qur'an, wama jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhimus sakina. Hawatakaa watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa katika sehemu kama zile wasoma kitabu cha Allah na kusomeshana kitabu cha Allah, isipokuwa utateremka utulivu katika nyoyo zao. Wa ghashiyatuhum arrahma, na rahma itawafunika. Wahaffatuhum almalaika, na malaika pia watawazunguka watu kama wale. Wa dhakarahum Allahu fi man indahu, na Allah atawataja wale watu mbele ya malaika wake. Na hili jambo la utulivu wa moyo utaliona kwa mfano katika sehemu kama hiyo, utaona ule utulivu unaopata wa moyo wako. Na mtu anayekuwa mbali na watu wa kheri, anayekuwa mbali na amali njema, utaona hata katika uso wake yaonyesha ile dhiki aliyokuwa nayo ndani ya moyo wake. Na hili ni jambo ambalo lau kama watu wangelizingatia, ndiyo malengo ya mwanadamu. Kila mmoja kile anachokifanya katika ulimwengu atafuta ule utulivu katika moyo wake, saada na utulivu katika moyo wake. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi ana maneno mazuri katika sharh yake ya Bulugh al-Maram, asema ukiwaona, idha ra'aita an-nasa yazdahimuna fi abwab al-mustashfayat wala yazdahimuna fi abwab al-masajid, ukiwaona watu wasongamana katika milango ya mahospitali lakini hawasongamani katika milango ya msikiti, ujue hapo kuna shari. Ikiwa watu wameona miili yao ni bora zaidi kuliko nyoyo zao, basi hapa kuna shari. Mtu lau kama leo ataumwa na mwili wake, moja kwa moja hachelewi kukimbia katika kuutibu mwili wake moja kwa moja. Lakini wangapi katika sisi tuna maradhi katika nyoyo zetu, hatuna furaha katika nyoyo zetu, lakini hatujui pa kukimbilia. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka hii misikiti na kuamrisha kuwa ni sehemu ya ibada. Hapa ndipo panapopatikana ule utulivu wa moyo wa Muislamu. Lakini ni wangapi katika watu ambao waushughulikia moyo wao kuliko miili yao? Wallahu almusta'an. Qala thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Ahabba ilayhi mansubun ala annahu khabaru yakunu, ni mansub ahabba sababu ni khabar yakunu. An yakuna Allah wa rasuluhu, awe Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, ahabba ilayhi, Ndio wanaopendeza kwake yeye zaidi, ndio anaowapenda zaidi. Mimma siwahuma, ay mimma yuhibbuhu al-insanu bitab'ihi, kuliko wale ambao mwanadamu huwa yuwapenda kimaumbile yake, kalwaladi wal azwaji nahwi dhalika, kama mtoto, mkewe na mfano wake. Kwa maumbile ya mwanadamu ampenda mtoto wake, ampenda mzazi wake, ampenda mkewe, kwa maumbile ya mwanadamu. Lakini iwe Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam utawatanguliza katika kuwapenda juu ya yoyote yule mwingine unayempenda. Na hili jambo hupatikana kwa kupenda katika moyo wako na kadhalika kwa vitendo unavyovifanya. Iwe utatanguliza kile anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam juu ya kile kinachokhalifu kile anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hata ikiwa anayekitaka ni yule unayempenda. Inawezekana baadhi ya watu ukawaona ni wenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa fulani afurahia lile jambo, kwa kuwa fulani apendelea yeye afanye hivyo, waliyadhu billah. Na hapa yaonyesha wazi kuwa huyu hajampenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuliko wengine wowote, waliyadhu billah. Qala wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yuhibba almar'a alladhi ya'taqidu imanahu wa ibadatahu, na ampende mtu ambaye aitakidi kuwa ana imani na ni mtu wa ibada, ampende yule mtu anayempenda, la yuhibbuhu illa lillah, ay illa liajli ta'ati llah, hampendi isipokuwa kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, hampendi isipokuwa ni kwa ajili ya Allah azza wa jalla, wala si kwa ajili ya nasaba, wala si kwa ajili ya undugu, pengine ndugu yake amezaliwa naye, la, ampenda hata kama ni mbali kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allah minhu kama yakrahu an yulqa fi an-nar, na achukie kurudi katika ukafiri baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemuokoa kutokamana na kufru, kama vile anavyochukia kutumbukizwa na kutupwa ndani ya moto, waliyadhu billah. Yani yastawi indahu al-amran, hivi vitu viwili kwake yeye viwe sawa, al-ilqa'u fi an-nar au al-'audatu fi al-kufr, kule kutupwa ndani ya moto kama vile anavyokuchukia, basi na achukie kurudi katika ukafiri. Akiwa na sifa hizi tatu Muislamu huyu atapata utamu wa imani. Ukiangalia vizuri katika jambo la kwanza lile, utakuta kuwa ni mtu kushikamana kikweli na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kushikamana kikweli na maamrisho yaliyokuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na kujiepusha na makatazo yaliyokatazwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa utashikamana na maamrisho aliyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kujiepusha na makatazo aliyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana utaona kuwa watu wa sunna nyoyo zao na vifua vyao vina inshirah zaidi kuliko yoyote mwingine. Na wewe chunguza, ukiwa umeshikamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule utulivu wa moyo unaopata na raha ya nafsi unayokuwa nayo, kinyume na wengineo katika ahlul bid'ah. Kuna watu waishi na dhiki. Msione mtu yuacheza katika zile bid'a aliyokuwa nazo, acheza, Akatikwa na jasho, afurahia. Wallahi kuna dhiki ambayo mtu huipata, waliyadhu billah, anajua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu akashikamana na sunna ya Mtume sallam kisawa sawa, ukaona ule utulivu na furaha anayoipata mtu kama yule ndani ya moyo wake. Na ndiyo maana Ahlus Sunna wapendelea kulingania watu warudi katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, washikamane na sunna ya Mtume sallam ili waipate ile furaha na raha ambayo wao waipata katika kushikamana na sunna ya Mtume sallam. Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala alikuwa akisema, law ya'lamu al-muluk wa abna'u al-muluk, lau kama wafalme wangelikuwa wajua na watoto wa wafalme wangelikuwa wajua, ma najidu fi hadhihi almajalis min arraha, kile tunachokipata katika vikao hivi, katika kushikamana na sunna na kusomeshana sunna, lau kama wangelijua ile raha watu wanaoipata na furaha katika nyoyo zao, la jaladuna bisuyuf, kwa wivu wangetupiga kwa mapanga, kwa ule wivu wao, kwa sababu wao wana kila kitu katika dunia, lakini hawana furaha ya moyo kama anaipata anayeshikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال وفي رواية أي للبخاري لا يجد أحد حلاوة الإيمان حتى إلى آخره. Haipati mtu au haupati mtu utamu wa iman mpaka awe atapambika na mambo haya. المعنى الإجمالي للحديث. يقول العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: يخبر صلى الله عليه وسلم أن المسلم إذا توفرت فيه ثلاث خصال. Mtume صلى الله عليه وسلم atupa habari kuwa Muislamu ikiwa yatapatikana kwake yeye yametimia mambo matatu, hiya nao ni kama yafuatayo: taqdimu mahabbati llahi wa rasulihi ala mahabbati ma siwahuma min ahlin wa malin, kutanguliza mahaba ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam juu ya kumpenda yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika jamaa zake na mali na mengineo. ويحب من يحبه من الناس من أجل إيمانه وطاعته لله لا لغرض دنيوي. Na ampende yule anayempenda katika watu kwa sababu ni mu'min, kwa sababu ni mtiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio kwa malengo ya kidunia. Ikiwa mahaba baina ya watu ni kwa malengo ya kidunia, hayadumu. Mahaba kama yale hayawezi kudumu. Ama ikiwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi watapendana hapa duniani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atawaweka pamoja mpaka katika pepo yake subhanahu wa ta'ala. Na ndio ukaona Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia waumini na namna watakavyokuwa wakiingia peponi, asema wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, watakuwa wakiingia kwa makundi na makundi kwa pamoja. Kwa hivyo pamoja na kuwa walikuwa hapa duniani wako pamoja, na kesho pia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa wakiingia kwa pamoja. Na ndio ukaona katika yale malumbano na mazungumzo mazuri ya watu wa peponi, watakuwa wakizungumza na hao wenzao, watakuwa wakizungumza kama alivyosema Allah subhanahu wa aqbala ba'dhum ala ba'd yatasaalun, watakuwa wakikabiliana baadhi ya wao kwa wengine wakiulizana, na watakuwa wakikumbushana mambo ya huku duniani. Inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin famanna Allahu alaina wa waqana adhab as-samum. Watakuwa wakumbushana ile neema Allah aliyowapa baada ya kutoka hapa duniani na kuingia peponi. Bali wengine watakuwa wakumbuka marafiki waovu ambao waliachana nao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani. Qala qailun minhum inni kana li qarin, Mmoja katika wazungumzaji wa peponi katika kuzungumza na wenzake anambia, mimi nilikuwa na rafiki yaqulu a innaka lamina almusaddiqin, hivi wewe waamini? Aidha kunna turaban wa idhaman a inna lamadinun, eti sisi tukiwa mchanga na mifupa tutafufuliwa tena ili tuhesabiwe? Allah subhanahu wa ta'ala aeleza haya mazungumzo yaliyoko baina ya watu wa peponi. Mwisho ataambiwa hal antum muttali'un fattala'a faraahu fi sawa'il jahim. Hebu tizama, akitizama muone yule rafiki yake aliyekuwa duniani aliachana naye kwa ajili ya Allah, yeye akaamini akamwacha yule katika kufur, amuona ndani ya moto wa jahannam. Qala tallahi in kitta laturdin walaula ni'matu rabbi lakuntu min almuhdharin. Atashukuru ile neema ya kuachana naye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama ningeshikamana na wewe, na mimi pia ningeangamia, ningelikuwa leo mimi niko pamoja na wewe hapo motoni, wal billah. Kwa hivyo umpende si kwa malengo ya kidunia, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo ni aziz jiddan, si jambo sahali. Kumpenda mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala si jambo sahali. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika wale ambao watakuwa katika kivuli atakachokiumba Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo, Allah sema warajulani tahabba fillah, na watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah azza wa jalla, ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, wamekusanyika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na wakaachana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja akafariki akabakia mmoja wakadha, lakini siku ya kiyama Allah atawakusanya watu hawa chini ya hicho kivuli. Siku hiyo watu watakuwa hawana kivuli, katika wale watafunikwa na kivuli hicho, hawa ni mmoja wao. Wayakrahu al-kufra karahiyatan mutanahiya, na achukie ukafiri, chuki kubwa sana, achukie ule ukafiri. Bihaithu yastawi indahu al-ilqa'u fi an-nari warujuu ilayhi, kiasi cha kuwa ni sawa kwake yeye katika kuchukia kama vile anavyochukia kutupwa ndani ya moto, achukie ukafiri. Man tawaffarat hadhihi al-khisal ath-thalath fihi dhaqa halawata al-iman, yule ambaye mambo haya matatu yatakusanyika kwake yeye ataonja utamu wa imani. Fayastalidhu at-ta'at wa yatahammalu al-mashaqqat fi ridha Allah, ukamuona katika taa afurahia, aona taa ni tamu, hata ikiwa kuna mashaka ndani yake, maadamu ni katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamfanya aone ule utamu. Nyie hamjaona kuna baadhi ya watu ye mwenyewe haswali ama swala zake majanga majanga, mara hiyo swali ili aswali, akaingizwa tu siku moja katika msikiti akiswali hivi, ile swala kidogo ikarefushwa. Huyu akitoka amwambia mwenzake, mimi siji tena hapa, siji tena. Kwa nini? Ule uzito anaouona katika ibada. Kuna watu ibada waziona nzito sana kwa wao. Wakati mwingine kila ibada ikiwa ndefu zaidi kwake yeye ana furaha zaidi. Ibada ya haji hisabu ni siku ngapi ikiwa mtu ataitimiza yote kila kitu? Utakuta tarehe 8, 9, 10, 11, 12, 13, siku sita peke yake, hata wiki moja haifiki. Lakini kuna watu huona zaidi ya mwaka. Akikaa pale ndani auliza kila wakati, tuondoka lini hapa? Tuondoka lini hapa? Mpaka lini tuko hapa? Ukamwona mtu yuko katika hali kama hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hajazoea ile ibada, aiona ni nzito kwake yeye. Lakini ukisifika na hizi sifa tatu, ukipambika na sifa hizi tatu, basi moja kwa moja hata jambo la taa kwako wewe haliwezi kuwa zito. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akitaka swala ikimiwa, akimwambia Bilal, arihna biha ya Bilal, arihna biha. Sababu starehe yake Mtume sallam Ilikuwa ndani ya ibada, furaha yake ilikuwa ndani ya ibada. Arihna biha ya Bilal. Sisi leo tuona ule kutekeleza swala, alhamdulillah, ule mzigo nishauweka, ule mzigo nishauweka mimi, sasa naangalia mambo yangu. Yani waona kama ni mzigo, na hii ni kwa sababu ya upungufu katika mambo haya aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Munasabatu alhadithi lilbab أن فيه فضيلة تقديم محبة الله ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم على محبة ما سواهما. Ndani yake muna fadhila ya kutanguliza kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kumpenda yoyote mwingine. Ma yustafadu min alhadith. Awalan, faida ya kwanza katika hadithi hii فضيلة تقديم محبة الله ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم على كل شيء. Na hii ni kama tulivyoitaja hapo, fadhila ya kutanguliza kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kila kitu. Thaniyan, fadilatu almahabbati fillah, fadhila ya kupenda kwa ajili ya Allah azza wa jalla, fadhila ya kupenda kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Thalithan, أن المؤمنين يحبون الله تعالى محبة خالصة. Waumini humpenda Allah subhanahu wa ta'ala tena kumtakasia yeye mahaba, humpenda kikweli Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa kuna jambo muhimu ambalo pengine nitalitanabahisha. Mu'min humwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpenda, kadhalika humwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuogopa, si kumpenda peke yake, na kwa kumuogopa. Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba. Kinyume na wanavyoitakidi as-sufia. Sufia wao wasema sisi tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpenda, mpaka mmoja wao akasema sikuabudu mimi kwa kuogopa moto wako, bali nimekuabudu kwa kukupenda, hata ukanitia motoni pia sijali, mimi nakuabudu wewe kwa kuwa nakupenda. Hii ni makosa. Hata mitume hawakuwa hivi. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaeleza mitume wake katika suratul Anbiya sema innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba, kwa kupenda na kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala adhabu yake. La si hivyo kuna maana gani Allah subhanahu wa ta'ala kututishia adhabu yake? Dhalika yukhawifu Allahu bihi ibada ya ibadi fattaqun. Allah awamrisha muogope, na ile adhabu anayozungumzia ya moto wa Jahannam na adhabu nyinginezo anazozungumzia katika kitabu chake, azungumza ili kutukhofisha tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. I'lamu anna Allah shadidul iqab wa anna Allah ghafurur rahim. Atutajia kuwa yeye ni mwenye kuadhibu tena adhabu kali ili tumuogope, na upande mwingine yeye ni mwingi wa kusamehe ili tumpende, tusikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kusema siuogopi moto, si mwanzo ni muongo huyu katika madai yake, si mkweli. Nani asiyeogopa moto? Nani ambaye hauogopi moto wa Jahannam? Ikiwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam humuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, sisi zaidi. Na nyote mafahamu haya katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika katika sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali mitume waliamrishwa kusema qul inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim, mimi naogopa nikimuasi Allah subhanahu wa ta'ala kuna adhabu ya siku kubwa siku hiyo. Wallahu almusta'an. Sufia wana vituko vyao nao. Rabi'an, Anna man ittasafa bihadhihi alkhisal althalath fahuwa afdalu mimman lam yattasif biha, yoyote ambaye atakuwa amesifika na hizi sifa tatu basi ni mbora zaidi kuliko yule ambaye hana hizi sifa. Walau kana almuttasifu biha kafiran faaslama au kana mudhniban fataba min dhanbihi, hata ikiwa anayesifika na sifa hii ni mtu ambaye alikuwa kafiri akasilimu, ama alikuwa ni mtu wa maasi akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haimaanishi kuwa mtu aliyebakia katika taa, tuseme amezaliwa katika Uislamu akabakia katika Uislamu na akawa ni mtiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haimaanishi kuwa yeye ni mbora kuliko yule ambaye alikuwa si Muislamu akasilimu kisha akawa ni mwenye kufuata njia ya sawasawa, bali yule kuna uwezekano akaja akawa mbora kuliko huyu. Na inawezekana mtu alikuwa amevama katika maasi, hamtambui Mola wake, kisha akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala akawa mbora kuliko yule ambaye alikuwa katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa atamtii zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusifika na sifa hizi tatu zilizotajwa hapa. Khamisan, mashru'iyatu bughdhi al-kufri wal-kafirin, amri ya kuchukia ukafiri na makafiri. So hili jambo leo ndio baadhi ya watu wataka kuliondoa, kwa usimchukie kafiri. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala sema wallahu la yuhibbul kafirin. Ikiwa Allah hawapendi hawa, kisha wewe wawapenda, vipi utawapenda? Wallahi lau kama mtu leo kwa mfano baba yake tu tuchukulie mfano, kuna mtu fulani hampendi kwa sababu ni muovu kikweli, si hampendi kwa bila misingi, la, ni muovu yule mtu, pengine amemdhulumu baba yako, amemfanyia hiki na kile, kisha wewe akawa rafiki yako mkubwa wa karibu, ndio mshauri wako, ndio mwenzako, ndio pamoja mwatembea na nini, yule babako atakuchukulia vipi? Atakuchukulia kuwa huyu mwanangu ameniangusha, na huyu mwanangu hanipendi kikweli yani. Na huyo mbabako tu mzazi. Walillahi almathalu al'a. Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi hao makafiri. Vipi wewe Muislamu utawapenda? Na hapa haimaanishi kuwa usipompenda kafiri umdhulumu. Kumdhulumu ni kitu kingine, na kutompenda kwa ule uovu wa ile dini anayoifuata ni kitu kingine. Lazima ufanye uadilifu kwa kila mtu, lakini haijamaanisha kuwa fanya nini wampende. La yanhaakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah hakuwakataza kutokamana na wale makafiri ambao hawakuwapiga vita wala hawakuwatoa kutoka katika majumba yenu, kuwafanyia wema na uadilifu. Allah yuwapenda waadilifu. Kwa hivyo kuwafanyia uadilifu ni kitu kingine, kuwafanyia wema ni kitu kingine, na kule kuwachukia kwa ile dini wanaoifuata ya kufra ni kitu kingine. Nafikiri liko wazi, na hili muhimu sana kulipima ili usije ukaingia katika itikadi za kikhawarij. Khawarij hawajali bwana, hawataki kusikia kitu chaitwa kumfanyia wema. Maadamu mkafiri, hata kama mbabako, chinja, uwa, fanya hivi, fanya vile. Na pengine babake Muislamu pia akamkufurisha kwa kuwa hafuati ile njia yake anayoitaka. Mwanzo akamkufurisha, kisha baada ya kumkufurisha ukamwona hapo hapo aingia katika kumfanyia uadui baba yake mzazi, waliyadhu billah. Qala walau kana almuttasifu biha, afwan, mashru'iyatu bughdh al-kufri wal-kafirin lianna man abghadha shay'an abghadha man ittasafa bihi, kwa sababu mwenye kuchukia kitu basi na achukia yule anayesifika na kitu kama kile. Na sasa ndio utaona kosa linalofanywa na baadhi ya mahizbi Utaona sema wewe chukia bid'a lakini usimchukie mtu wa bid'a. Sasa ile bid'a itajulikana vipi kama mtu wa bid'a kuifanya? Wewe chukia bid'a lakini usiwachukie watu wa bid'a. Vipi yani? Bimaana kana wao, kuwa na wao, fanya da'wa na wao, lakini wewe chukia bid'a yao. La, haiendi hivyo. Ukichukia kitu umchukie na yule ambaye kile kitu akifanya. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.